Istighfari hizi nne Muislamu jitahidi kila siku uzilete na uzisome. Istighfari ya kwanza, kila baada ya swala sema astaghfirullah mara tatu. Sawa? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha nsarafa min salatihi istaghfara thalathan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapomaliza swala yake anasema astaghfirullah mara tatu. Waqala, alafu akasema Allahumma anta salam, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndiyo amani, wa minka salam, na amani inatoka kwako wewe, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka ewe mwenye utukufu na ikram ya Allah. Sasa hii ni istighfari ya kwanza. Istighfari ya pili, kila siku sema zaidi ya mara 70 astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sawa? Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasimulia, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, wallahi, sawa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan, hakika mimi ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake yeye katika siku yangu zaidi ya mara 70. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yajayo. Vipi mimi na wewe? Lakini hakuacha kutubia kwa Allah azza wa jalla. Istighfari ya tatu, Muislamu kila siku sema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, namuomba msamaha Allah mtukufu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake aliye hai, msimamizi wa kila kitu, na ninatubia kwake yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwenye kusema istighfar hii ghufira lahu wa in kana farra min az-zahfi, atasamehewa madhambi yake hata kama amekimbia vitani. Na istighfari ya mwisho Muislamu ya nne ni ile istighfari ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man qalaha minan nahari muqinan biha, mwenye kuisema sawa katika siku yake asubuhi akiwa na yaqini, famata min yaumihi qabla an yumsiya, akafa katika siku yake kabla haijaingia jioni, fahuwa min ahli aljannati, mtu huyu ni mtu wa peponi. Waman qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha, na mwenye kuisema katika usiku wake, maana yake akaileta jioni akiwa na yaqini, famata qabla an yusbiha, akawa amefariki kabla hakujapambazuka, fahuwa min ahli aljannati, basi mtu huyu ni mtu wa peponi. Hii ni sayyidul istighfar, bwana wa istighfari zote, ilete asubuhi na jioni kila siku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuu laka bini'matika alayya wa abuu laka bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo Mola wangu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako. Umeniumba mimi na mimi ni mja wako, na mimi niko juu ya ahadi yako na ahadi yako kwa kadri ambavyo ninaweza. Najikinga kwako kutokana na shari zote nilizozifanya. Ninakiri kwako kwa neema zote ambazo umenineemesha, na ninakiri kwako kwa madhambi yote ambayo nimeyafanya. Ya Allah, nisamehe ewe Mola wangu, kwa sababu hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako. Mashallah, istighfari nne kwako wewe Muislamu, usiziache, wakumbushe na wengine. Sawa? Mashallah. Ha ana Yasin Alhaythamiy, Allah kubariki. Ona, subiri kwanza, usisahau kusubscribe chaneli yetu nzuri. Sawa?